Uji mnaokunywa licha ya kwamba ni dhambi, lakini niwaambie tu kwamba hayo mapombe mnayokunywa yanarudisha nyuma maendeleo yenu na ya taifa, kwa sababu wanzi mnavyokuwa mmelewa mnashindwa kuperform, taifa haliendelei, familia zenu zinazidi kulola kisa pombe. Habari ya pili, habari ya ngapi ladies and gentlemen? Ya pili dole ije TBC1 ndio okay. Mkimbiaji namba moja aliyeiletea sifa Tanzania mwane bwana Philbert Bayi ametakiwa kuwasiliana mara moja na kule nani sio mkoa, ni wilaya. Sasa yule mtu ambaye anasimamia yani shughuli zote za wilaya ile, yule mkubwa pale, mama aliye hivi pale nani kiwilaya. Mtasema labda namuongopea, namzingizia. Naomba nikupeleke. Kamera yetu tulitegeshia, kuna tukio limetokea wiki tu huko. Hey. Ah, mama kiboko hana haja ya kutumia usafiri. Hebu wile mama chakachua ni chakachue na kutua kwa mama.
Mheshimiwa. Tupo bwana hapa wilayani kwangu, si unajua pana kampeni. Yaani sasa ni bize kwa sababu sasa bila hata kusimamia hizi shughuli hapa, si unajua tena mambo ya wanasiasa ya mambo yao. Sasa nilikuwa naomba angalau mtuongezee gari mbili kwa ajili ya kuhakikisha kwa kila watu na vyama vyao, kila watu hakikisha wanapata ulinzi wa kutosha. Mafuta nimeshajazia. Aya, asante. Asante baba. Asante mheshimiwa. Sasa cha kufanya sasa hapa, kwa sababu unajua hapa wilayani kila mtu ameshabadilika.
Sasa
Watu wameshaanza kufanyana vitu vya kihuni.
kweli kweli mheshimiwa sana, nimeona sasa hapa kuna
Sasa mimi wajibu wangu kama mkuu wa wilaya ni kuhakikisha kila mtu anafanya siasa yake kwa usalama.
sawa kweli kweli mheshimiwa.
Amani iwepo. Sasa cha kufanya utachukua gari, wewe uende uchukue yale maboksi na vile vipeperushi, uambie wasiviweke, yani uweke kwenye gari vile vya usalama wa wilaya.
Niviwe kwenye gari ya nani?
Sisi tunawahamasisha wananchi wafanye uchaguzi kwa usalama.
Sawa,
Ndio hicho sasa kitu cha kufanya.
itabidi nifanye hizi taratibu.
Ngoja nikupe namba ya yule mtu.
Mama, shikamoo.
Hey, marahaba mwanangu, jambo.
Jambo, vipi?
Safi mzima, nipe mkono.
Ah, achana mkono. Mbona eneo hili vipi?
Tupo tunaendelea na mchakato.
Upo vipi?
Mimi ni mkuu wa wilaya.
Najua ndiyo.
Unajua Hichi kipindi cha kampeni kwa hiyo tunatakiwa kupita kila sehemu kuhakikisha usalama.
Mbona hapa sasa? Ah ah. Wewe unajua kama hapo kuna chama chetu?
Ndio nimewatia askari kwa ajili ya kuwalinda usalama.
Una kampeni zetu. Ah, wewe ulinde polisi.
Mimi ndio mkuu wa wilaya.
Mama sikiza bwana, mama sikiza.
Vipi?
Mama, kama unatumiwa,
Mimi ni mkuu wa wilaya mwanangu.
kwanza mama, utakuja kubeba vitu vizito ambavyo utashindwa kuvizuia.
Mimi sio mwanasiasa mwanangu.
Mbona uko hapa?
Mimi ni mtumishi wa serikali.
Mbona uko hapa?
Waliopo hapo ni wananchi wangu ambao wako na wilaya yangu mwanangu.
Wewe unajua kabisa kwamba sisi tuna kampeni zetu na unajua kabisa ile eneo kama tuna kampeni zetu sisi hatutaki mtu mwingine yoyote. Wewe mbona uko hapa?
Mwanangu, you are wrong.
Hatuhusiki na mambo ya siasa.
Hebu sikiza wewe, sikiza kwanza, utakuwa dereva.
Sisi hatuhusiki na siasa.
Wewe utakuwa dereva tu mama.
Sisi
Sawa,
Wewe utakuwa dereva tu.
ni watumishi wa dereva wangu kweli mwanangu.
lakini hatuhusiki.
Sasa mbona uko hapa?
Sisi ni watumishi wa serikali.
Sio kwa watu wote.
Mimi sio mwanasiasa.
Muda wa kampeni, muda wa kampeni. Na sisi kwenye kampeni zetu, wewe wewe ufanye nini? Uje kutuchunguza sisi.
Mimi ni kama serikali nasimamia usalama.
Kwa hiyo uko hapa mama, sio?
Mwanangu, fanya mpango gari ikae standby kabisa.
Wewe mama, unataka kufanya mambo makubwa.
Kimbia, chukua gari, wewe washa gari.
Tagi. Mama, sisi katika kitu kimoja. Wewe unafanya nini?
Mwanangu.
Ah, ngoja ngoja wewe. Sikilizeni. Ngoja wewe, ngoja. Wewe mnakuja kuja kutibua tu. Sisi tumeenda kikao chetu leo mnakuja kutibua. Wewe kama lakini ndio tusingizia sisi. Leo si ndio eneo letu leo. Oya njoo, wewe si ndio umemshtua? Ulimwona anaongea nini?
Sasa mwanangu umeshatutanya kinyaga jamaa mtamtia mkononi.
Alikuwa anaongea nini?
Mama anakuja bana anaongea anasikiza. Wanataka kusikia sikiza.
Yule mama ukamu au ukamu yule mama. Wao sio ishapewa muda wao.
Mwanangu hapo unamtia mkononi sasa. Ngoja mkamata.
Mama yangu, mama mzazi, mama mzaa chema, mama mkuu, mkubwa wa eneo. Shikamoo mama.
Malaba mwanangu, ulikuwepo kwenye tukio zima?
Sisi
Umerekodi?
kidogo tumepatapata kapicha kidogo.
Vijana wanataka kuniua.
Hongera sana mama.
Mwanangu. Hai.
Hapana, acha woga sasa hivi upo.
Hapa nilipojificha dereva wangu yuko wapi? Haja nipaki.
Hiyo sio swala la msingi. La msingi vipi mama? Mbona naona uko unafanya mazoezi ya riadha na vijana wako?
Mwanangu, mimi ni mkuu wa
Najua hiyo inajulikana.
hawa watu
Nachosema mbona mnafanya riadha mchana huu?
wanadhani mimi niko kwenye siasa. Mimi sijihusishi na siasa. Mimi ni mtumishi wa serikali mwanangu. Mimi naitumikia serikali na wananchi wa Igunga. Mimi ni mkuu
Mimi nauliza mama, hilo la ukuu nini unafanya ligi mchana na vijana?
Serikali. Mimi hao vijana wananchi wangu ndio wanafanya siasa. Mimi sifanyi siasa. Mimi nawasimamia wanasiasa wafanye siasa zao kwa amani mwanangu. Lakini hao watoto wananishika. Watoto. Hey!
Kwani we mama hasa ulichowafuata watoto uliwafuatia nini huko waliko?
Pita kwenye maeneo yote kuhakikisha wananchi wote wako kwenye maeneo ya usalama. Mimi jimbo mkoa,
Kwani wewe ni askari, wewe si ni mkuu, unatoa maelekezo tu sasa wewe uliendaje field?
tunafanya kazi kwa vitendo, sio kwa kuagiza. Mimi sifanyi kazi ofisini tu mwanangu. Mimi ninakuja.
Inawezekana unataka unajipendekeza upate ukuu wa mkoa.
Hapana mwanangu. Mimi ndio mwenye mamlaka ya wilaya hii. Mimi ndio natakiwa kuona uchaguzi umeenda salama, wameiacha wilaya yangu salama.
Sasa kwa nini hautembei na security? Uwe safe.
Nchi yetu haijafika hapo. Ndio nashangaa leo hao wanasiasa wanaifikisha nchi hapo. Hatujawahi kuishi hivyo.
Sasa kwa nini usogee eneo la mkutano wa watu?
Ni wananchi wangu wako kwenye wilaya yangu na mimi ndio natoa vibali vya wao.
Sasa kumbe tatizo lako nini na wao? Wewe mmegombania nini?
Ni uelewa mdogo wa wanasiasa.
Nitumie fursa hii kukupongeza mama kwa ujasiri uliouonyesha